Wilaya ya Namtumbo iliyopo mkoani Ruvuma imefanya tamasha linalofahamika kwa jina la NAMTUMBO KIHENGE lililoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingoro Marenya, likiwa na malengo ya kufanya mapinduzi makubwa ya uwekezaji katika kilimo, biashara, utalii na madini, ambapo wadau mbalimbali wamehudhuria tamasha hilo ambalo liliambatana na mbio za baiskeli pamoja na riadha, ambapo mgeni rasmi wa tamasha hilo alikuwa ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde. Akielezea malengo ya kuanzisha tamasha hilo la NAMTUMBO KIHENGE, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingoro Marenya amesema kupitia tamasha la NAMTUMBO KIHENGE fursa nyingi ambazo zipo katika wilaya ya Namtumbo zatangazwa, zikiwemo fursa za uwekezaji katika kilimo, biashara, utalii na madini. Hivyo ni wakati wa wawekezaji kuja katika wilaya ya Namtumbo kuja kuwekeza.
Tuko hapa kujadili, kushirikishana na kupeana uzoefu wa matumizi ya fursa za uwekezaji ndani ya wilaya ya Namtumbo na kupata wasaa wa kutathmini wapi tulipo, wapi tunataka kuelekea. Hivyo ni fursa kubwa sana leo ambayo itatufanya kutambua fursa ambazo zipo ndani ya wilaya ya Namtumbo na kupanga mikakati ya namna ya kuzitumia fursa hizi katika kuleta maendeleo, kukuza uchumi wetu wa Namtumbo. Ndugu wanakongamano, kongamano letu hili lina jina ya NAMTUMBO KIHENGE, dhana yenye maana ya kukusanya na kuratibu fursa mbalimbali za uwekezaji na biashara ndani ya wilaya yetu. Wilaya yetu ina fursa mbalimbali za kijiografia, kimazingira, kiasili ambazo bila kuziratibu na kuzipa msukumo hazitaweza kuwa na manufaa kwa wananchi wa Namtumbo na taifa kwa ujumla wake. NAMTUMBO KIHENGE Business Forum ni jukwaa muhimu kwa wakati wa sasa na hata baadaye katika kuhakikisha kuwa fursa zote zilizopo wilayani kwetu zinawishwa, kutangazwa na kuratibiwa kwa manufaa ya wananchi wa Namtumbo, mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amewataka wakazi wa mkoa wa Ruvuma ambao wanataka kuwekeza katika mkoa huo kuja kuwekeza bila kuhofia viongozi wa kisiasa ambao wanaamini kuwa ukija kuwekeza una malengo kutaka kuchukua nafasi zao za uongozi. Huku mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Kawawa amesema changamoto ya ufugaji ni kubwa katika wilaya hiyo ambayo inaathiri kilimo cha wilaya hiyo.
Wako wengi wamewekeza nje ya Namtumbo, wanazo fursa za kuja nyumbani. Sasa mtu wa kuwaita ni sisi wana Namtumbo, na kweli tunao vijana wetu katika mikoa mbalimbali wanachangia maendeleo katika mikoa ile, lakini ukiwaangalia na maeneo wanayotoka ni tofauti. Kwa hiyo kupitia foramu hii, mimi nadhani tutoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanaoishi nje ya mkoa wa Ruvuma, iwe ndani ya nchi hii, iwe nje ya nchi, muda wa kurejea nyumbani kuwekeza ni sasa.
Namtumbo ni wakulima, sisi ndio tunalisha nchi hii, lakini nchi yetu ni nchi ambayo iligawanyika kijiografia, maeneo ya uvuvi, maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji, maeneo pia ya madini ya makubwa yale. Sasa sisi mkoa wa Ruvuma ni eneo la ufugaji na samani la kilimo, eneo la kilimo si la ufugaji. Sasa tumeingiliwa na wafugaji, mwenyekiti. Kazi ya kwanza aliyofanya DC wetu ilikuwa ni kwenda kuhakikisha wafugaji wanaondoka. Alianza vizuri, lakini hatuelewi kuna nini kizimkuti kinachotoka juu kinazuia.
Akiwa kwenye tamasha la NAMTUMBO KIHENGE, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde ambaye ni mgeni rasmi wa tamasha hilo ameipongeza wilaya ya Namtumbo kwa kuja na wazo la kuanzisha tamasha la NAMTUMBO KIHENGE ambayo inaonyesha fursa za kilimo katika wilaya hiyo, na amezitaka halmashauri nyingine kufanya matamasha kama hayo ambayo yataonyesha fursa za kilimo katika halmashauri zao.
Nipongeze vile vile ubunifu huu mzuri uliofanywa na wilaya ya Namtumbo wakishirikiana na mbunge, ubunifu wa kuja na siku ya NAMTUMBO KIHENGE ili kuonyesha taifa zima kwamba tunatangaza fursa zetu za kilimo nchini kupitia matamasha Haya, niwapongeze sana wilaya ya Namtumbo, mmefanya kitu cha kipekee ambacho hakuna halmashauri nyingine imefanya nchini. Kwa hiyo nitoe rai kwa halmashauri nyingine za wilaya nchini kuiga mfano huu, kwa sababu hii ndiyo njia pekee ya kuongeza wigo wa ajira nchini na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza sera zake za kuwafikia wananchi kiuchumi kwa vitendo. Ndugu washiriki, nimefurahi kusikia kuwa wilaya ya Namtumbo ina ukubwa wa takribani hekta 679,167 linalofaa kwa shughuli za kilimo. Aidha, eneo linatumika kwa shughuli za kilimo hadi kufikia msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23 ni kiasi cha hekta 81,655 sawa na asilimia 12 ya eneo lote lililopo. Aidha, uwepo wa eneo hilo ni fursa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika maeneo mbalimbali katika mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo. Kwa hiyo niwatake halmashauri ya Namtumbo kuainisha maeneo ya kuanzisha miradi ya kilimo ikiwemo uzalishaji wa mazao ya mafuta ili kuweza kuongeza sehemu ya jitihada za serikali za kujitosheleza kwa mafuta ya kula nchini. Haya ninayowaeleza ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri wangu Comrade Hussein Bashe ameniambia niwaambie, na sisi kama wizara tupo tayari kuwa sehemu ya wawekezaji kwenye mradi huo katika halmashauri ya Namtumbo. Kwa hiyo tumieni fursa hii ili tuweze kuwasaidia. Tunataka kwa kufanya hivyo kutasaidia kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni kwa kuzalisha mazao ya kibiashara na kuongeza matumizi ya teknolojia za kisasa ili kuwavutia vijana katika kilimo. Vile vile halmashauri ione namna itakavyoshiriki katika programu yetu ya Building a Better Tomorrow, kwa maana ya BBT, yani jenga kesho iliyo bora, kwa kutenga eneo maalum la miradi ya vijana litakaloendelezwa kwa kushirikiana na wizara na wadau wa maendeleo. Kwa hili ni jambo la pili tunawataka halmashauri ya Namtumbo muweze kulitekeleza. BBT itasaidia ajira kwa vijana wa Namtumbo, na sisi tuko tayari kutoa sapoti na tutawaletea wadau watakaounga mkono jitihada hizi za serikali.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.